Vijana lazima mjifunze kuheshimu muda. Sawa? Kijana ambaye anatafuta kesho yake kwa bidii, la kwanza ni lazima aheshimu muda. Ukitaka kujua kwamba umejipanga kuendelea, angalia namna unavyoutunza muda wako. Ukisema nalala, weka simu pembeni, lala. Sio unalala simu iko pale, ikiita unaamka, unapokea, unaanza kuongea. Wewe bado hujafika kwenye kiwango cha kufanya nini? Cha kujipanga kwenda mbele. Ukisema sasa hivi naenda kwenye kazi, zima simu, weka pembeni, fanya kazi. Simu utaipata kuta baadaye. Ukisema sasa hivi nataka kwenda sehemu A, ukifika njiani ukakutana na mtu B, mwambie rafiki yangu mimi na ratiba sehemu fulani. Sio unafika pale hivi, jana vipi, ulimuelewa mkuu wa mkoa? Ah, mimi sikumuelewa kabisa. Mimi yaani sijui pale alikuwa anasema nini. Sio muda wake. Nenda kafanye ulichokuwa kilichokutoa nyumbani. Achana na maneno ya watu barabarani. Na ukitaka kujipima vizuri, nenda zaidi. Angalia siku ukitoka asubuhi una 100,000 uliyoipata kwa ghafla njiani. Angalia unavyoitumia. Ukiona umetoka nyumbani una 100,000, umeenda njiani umekutana na mtu anauza kiatu ukanunua. Wakati ulikuwa na mpango wa kununua kiatu wiki hiyo wala mwezi huo, anza kujiona kama ni kijana mwenye matatizo makubwa sana. Kwa sababu wewe unaishi bila budget. Mtu yoyote makini kila kitu chake anakipanga. Kwa hiyo kuanzia leo anza kujikagua, na mimi hii ndio kauli yangu ya mwisho leo. Kama kijana, sema kama una hela yoyote ya akiba, chukua weka mfukoni. Sema mimi asubuhi leo natoka, nataka asubuhi hii nikiwa njiani ninywe maji ya shilingi 500. Mchana nile chakula cha 4,000 na jioni nirudi nikiwa na shilingi laki elfu tisini na ngapi? 95,500. Ukiona umetumia zaidi, jigombeze. Umewahi kujigombeza mwenyewe? Unasema mimi sina adabu, sina akili, nimefanya matumizi mabaya, nisirudie tena kesho. Nani amewahi kufanya hivyo? Hata wawili. Si mmeona mpo nyuma sana? Sasa mnaweza mkasema huyu mkuu wa mkoa anasema hadithi. Shauri yenu. Mimi nawafundisha kuwa na nidhamu kuanzia kwenye muda, bajeti ya kile ulichonacho mfukoni ili uendelee. Kule kwetu mimi natoka Njombe. Sisi unapoanza biashara unasema kabisa mimi na shilingi 60,000. Nataka baada ya miezi 6 ile 60,000 iwe milioni 1. Unaanza kazi. Ukitoka asubuhi unaenda kuuza karanga, unaweka na kinani kimoja cha karanga ambacho hicho ndicho kitachokufanya ushinde siku nzima mpaka urudi nyumbani. Baada ya miezi 3 unanunua bodaboda. Watu wanasema huyu jamaa ameenda kwa mchawi au mganga wa kienyeji. Hamna uganga wa kienyeji kupata hela. Kupata hela ni bidii, maarifa, kujituma, kujinyima. Mmenielewa? Mmenielewa? Baada ya miaka 4 unaona mwenzio kanunua lori. Unaanza kusema si unaona? Eti alikuwa anauza karanga ndio anunue lori. Ukifikiri karanga sio biashara. Mwisho mimi niwashukuru sana. Asanteni tena kwa mwaliko huu.